Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuweza kunipa nafasi hii nami kuweza kuchangia bajeti hii ya serikali. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu kwa maono mazuri alionayo juu ya nchi yetu. Lakini pili, nimshukuru sana Waziri Dr. Mwigulu Nchemba, naibu wake na wafanyakazi wote wa wizara ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki kamilifu katika uandaaji wa bajeti hii. Tatu, naomba niwashukuru sana mwenyekiti wa kamati yetu ya bajeti ndugu yangu Daniel Sillo, makamu wake CPA Omar Kiguo kwa mchango mzuri walioutoa kwenye kamati na kuishauri serikali, hatimaye leo hii tunaijadili bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nichangie katika maeneo yafuatayo. Kwanza, naipongeza sana serikali kwa maono yake walionayo juu ya kuhakikisha madiwani wetu wanapata posho moja kwa moja kutoka serikali kuu. Tatizo hili lilikuwa tatizo kubwa sana. Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alifanya kama leo mama yetu anavyofanya. Aliamua kuhakikisha madiwani wote wanalipwa kiinua mgongo kutoka serikali kuu. Hii ilikuwa suluhisho la matatizo kwenye halmashauri. Leo hii tunapoamua kuwalipa madiwani posho zao kupitia mfuko mkuu, tunahakikisha halmashauri zote tunaizitendea haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana, posho inayopatikana sasa hivi ni ndogo. Mheshimiwa Waziri, kwa kuanzia ajaribu kuona alternative way ambayo tunaweza tukainua kidogo posho za waheshimiwa hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwangu Mheshimiwa diwani anahudumia vijiji 12. Anatembea ana vijiji 12. Inakata mimi kata ya Sengenya, Mheshimiwa diwani ana vijiji 12. Posho hii yote anayopata inatumika katika kuhudumia vijiji hivi. Kwa hiyo badala ya kutumia kidogo kujikimu, anajikuta anahudumia kwa ajili ya shughuli za wananchi. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri hili aliangalie. Lakini naipongeza sana serikali kwa kuamua kuwalipa maafisa watendaji wa kata posho zao, posho za mafuta. Pamoja na kwamba maafisa watendaji hawa hawana vitendea kazi, lakini ninaamini wataitumia posho hii kwa ajili ya kukodi bodaboda ili kuweza kufanya shughuli za halmashauri. Sisi ni mashahidi, sisi ni madiwani, tunafahamu maafisa watendaji kata wetu ndio wakusanya ushuru wa halmashauri, ndio walinzi wa amani katika halmashauri zetu. Kwa hiyo kwa kweli hizi shilingi 100,000 watakazopewa zitawasaidia sana. Rai yangu hii isiwe hisani. Wakurugenzi wa halmashauri wasije wakawakopa hawa watendaji, walipwe kila mwezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Waziri, lazima utoe pepa itakao wa instruct hawa wakurugenzi, hakuna kuwaruka. Vinginevyo hawa watakopwa. Na sheria ya posho huwezi ukacarry forward. Kama hautamlipa ndani ya mwaka wa fedha, hautakusema hili ni deni. Kwa hiyo wakurugenzi wengi wanaweza wakatumia kigezo hiki kuto kuwalipa posho. Lakini tatu, uamuzi wa kuwalipa maafisa watendaji, makatibu tarafa ni wazo la busara sana. Hawa ni kiungo muhimu, wanafanya kazi kubwa katika tarafa zetu. Kwa kweli mmewapa vitendea kazi kwa maana pikipiki, posho hizi zitawasaidia kwenye mafuta. Hongereni sana. Lakini la pili, naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuangalia swala la TARURA. TARURA tulizungumza hapa ndani ya Bunge kwamba wanapata fedha ndogo, tumewaongezea fedha. Jambo hili ni heri kabisa. Rai yangu Mheshimiwa Waziri, kuna sheria ya TARURA ya mwaka 2007, sheria ya barabara, inakataza malori yenye zaidi ya tani 10 kwenda vijijini. Leo hii vijijini kwetu ndiko ambako kuna mazao. Wafanyabiashara hasa kipindi hiki cha mazao, mfano kwangu mimi, huu ni msimu wa ufuta, alafu utakuja msimu wa korosho.
Hakuna lori la tani 10 ambalo linatakiwa lipite. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa, kwa kuwa tunaongezewa fedha, naomba Mheshimiwa Waziri ije sheria tuibadilishe. Hakuna lori la tani 10 vijijini kwetu. Malori yote ni kuanzia tani 15, tani 30. Sasa leo unaposema tani 10 yasionekane vijijini, maana yake yakae barabara kuu, alafu gharama ya kuanza kutoa mazao kutoka vijijini kuleta barabara kuu, tunaongeza gharama ya uendeshaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana hili mliangalie, na hili ni kero kubwa sana huko vijijini. Wananchi wetu wanalia, wafanyabiashara wanalia kwa sababu ya sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine property tax imezungumzwa vizuri, Mheshimiwa Mwigulu na kuunga mkono kwa uamuzi wa kubadilisha njia ya ukusanyaji. Ni kweli 2017-18 property tax ilikuwa inakusanywa na halmashauri kabla ya 2017-18, ikawa matatizo makubwa. Baadaye serikali kuu kupitia TRA, na sasa hivi mmebadilisha utaratibu huu wa ukusanyaji. Mimi naunga mkono. Rai yangu kwangu zile kupitia luku katika wilaya zetu, nataka kujua mgawanyo wa mapato utakuwaje. Najua watu watalipa property tax kutoka sehemu mbalimbali ya nchi hii. Je, ile property tax itakayokusanywa ndani ya wilaya yangu itabaki ndani ya wilaya yangu au ndio ile 15% uliyozungumza kwa utaratibu upi? Lazima tujue mgawanyo halisi wa property tax kwenye halmashauri zetu ili halmashauri zetu ziweze kufanya kazi inayostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ndugu yangu Mheshimiwa Chumi amezungumza, kuna ahadi ya viongozi. Viongozi wetu wanatoa ahadi nzuri sana. Mheshimiwa Mwigulu, tunakuomba sana hizi ahadi ya viongozi muwe mnaratibu na mnaziingiza kwenye bajeti. Isiwe jukumu la sisi wabunge kuanza kufanya lobbying, kuanza kuwabembeleza, kuna ahadi, kuna ahadi. Mimi Mheshimiwa Rais alipokuja kwangu kwenye wakati wa kampeni aliahidi kujenga barabara ya lami kutoka jimboni kwangu kwenda mkoa wa Morogoro kupitia Selous. Haipo ndani ya ilani, ipo ndani ya ilani, lakini kwenye bajeti haipo. Lini itaingizwa ndani ya bajeti? Nilitarajia leo kingekuja kitabu hapa kikaeleza hizi ni ilani ya viongozi wetu. Ilani hii itatekelezwa mwaka huu, ilani hii itatekelezwa mwaka huu, badala ya sisi kuanza kuja kuanza kubembeleza. Waziri Mkuu 2018 aliahidi barabara kilomita 5 ndani ya jimbo langu, haipo popote tangu 2018 mpaka leo. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Mwigulu, tunaomba hizi ahadi ya viongozi wetu muziratibu na muziingize ndani ya utaratibu wa bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya serikali Mheshimiwa Mwigulu aliongelea mambo ya msingi mengi, mambo ya kupunguza tozo kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wetu. Mimi naunga mkono 100 kwa 100. Rai yangu Mheshimiwa Waziri, yale yote ambayo mmeyaeleza yatekelezwe ndani ya mwaka ujao wa fedha, ili tutakapokutana tuweze kuisifia bajeti na utekelezaji wake. Vinginevyo tutakuwa tunadanganyana. Naomba sana sana itekelezwe kama tutakavyokubaliana. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.